Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4,
The book of Proverbs chapter 4.
ule mstari wa 23. Linda sana moyo wako kuliko vyote, kuliko yote uyalindayo, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Mithali pia sura 22 mstari wa 11. Apendaye usafi wa moyo
He who loves the purity of heart
na neema ya midomo,
and has grace on his lips,
mfalme atakuwa rafiki yake.
God.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
maana hao watamuona Mungu. Mistari yote hii mitatu
All these three scriptures,
inazungumza mambo ya msingi yanayohusiana na kitu kinachoitwa moyo.
they talk about important thing called about heart.
Wakati najiandaa kuja kwenye ibada hii, Bwana akaniambia nizungumze mambo machache,
When I was preparing to come, God told me to talk a few things,
njia za kutunza moyo.
ways to keep the heart
Hii ni kwa maharusi na watu wote tuliokuja hapa,
for the bride and groom and everyone here.
ama wale mnaotufuatilia online.
All those who are following us online.
Siku moja nilisema na naomba nirudie,
One day I said I would like to repeat,
mioyo yetu ndio sura zetu mbele za Mungu.
our hearts are faces before God.
Mungu anapotaka kuanza kukutazama na kukuangalia,
When God wants to look at you and stare at you,
haangalii sura ulionayo uliozaliwa na baba yako na mama yako.
He does not look at your face of which you are born with.
Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia kwa jinsi ya nje,
Men look at the outward,
lakini Mungu anautazama moyo.
but God looks at the heart.
Tunapoingia kwenye ibada hii ya ndoa kwa ajili ya wanandoa na wale mliokuja hapa leo,
When you get in this service for the bride and groom and all those who are coming here today,
natamani nikumbushe ya kwamba Mungu anapotutazama sisi anatuangalia mioyo tulionayo zaidi ya sura tulizozibeba.
I would like to remind you, when God looks at us, is looking more of our heart than your faces.
Kati ya kiumbe ambacho kimepewa neema ya maigizo, mwanadamu pia anaweza akawa na maigizo.
One of the creatures that has got a talent of pretending, human being is one of them.
Wanaweza wakawa wanacheka nje, lakini mioyo yao inanuna.
A human can be laughing outwards, but the heart is frowning.
Wanaweza wakawa wanaonyesha meno,
They can be showing teeth,
lakini mioyo yao imekasirika.
but their hearts are angry.
Sasa ni muhimu ujue ya kwamba Mungu anapotutazama
So, it's very important for you to know that when God looks at us,
anatuangalia aina ya mioyo tulionayo zaidi ya sura tulizozibeba.
He is more looking at the type of hearts we have than our faces.
Mungu angekuwa anaangalia sura, naomba nikuulize, unafikiri ungekuwa namba ngapi?
If God was looking at the face, what number would you be?
Unajua unajipenda, lakini nakuuliza tu,
I know you love yourself, but I'm asking you,
kama Mungu angekuwa anaangalia sura za watu
if God was looking at the faces of people, what would be your number?
wewe ungepewa namba ngapi? So Mungu anapotaka kuangalia wanadamu, cha kwanza anaanza kuangalia mioyo yao zaidi ya sura walizozibeba.
So when God wants to look at men, He looks at their hearts, not their faces.
Na maandiko yanasema ndani ya mioyo yetu ndipo zitokapo chemi chemi za uzima.
And the Bible says, inside your hearts, there come the fountains of life.
Na anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
And he says, keep your heart and all things you can keep.
Kabla ya kumlinda mume wako, linda moyo wako.
Before you keep your husband, keep your heart.
Kabla ya kumlinda mke wako, linda moyo wako.
Before you keep your wife, keep your heart.
Kabla ya kulinda chochote unachoweza kutaka kulinda, can you please try to keep your heart?
Before you try to keep whatever you can keep, can you please linda moyo wako?
Uzima wa ndoa yenu
The life of your marriage,
ama uzima wa biashara, uzima wa familia na chochote ambacho mwanadamu umejikuta umefungamanishwa nacho,
or the life of the business, the life of the family, and whatever you find yourself being connected with,
umefungamana na moyo ulionao.
is connected straight away with your heart.
Adui akifanikiwa kujeruhi moyo wako,
When the enemy succeeds to damage your heart,
amefanikiwa kuharibu ndoa yako.
he has also corrupted your marriage.
Adui akifanikiwa kuharibu moyo
When the enemy succeeds to corrupt your heart,
amefanikiwa kuharibu biashara yako.
he has also managed to corrupt your business.
Na kazi ya shetani asubuhi, mchana na jioni ni kuhakikisha ya kwamba anavuruga mioyo ya watu.
And the work of Satan day and night to make sure that it corrupts the hearts of men.
Uchungu ni tafsiri ya moyo uliovurugika.
Bitterness is the heart that is corrupted.
Na ukishakuwa na uchungu, Mungu hakuoni tena.
And when you have bitterness, God does not see you again.
Hasira ni tafsiri ya moyo uliochafuka.
Anger reflects the corrupted heart.
Na ukishakuwa na hasira, Mungu hakuoni tena.
And when you are angry, God does not see you again.
Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote, kuliko yote unaoyalinda,
The Bible says, keep your heart and all things you can keep.
maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima.
But that's where there comes the fountains of life.
Kama kuna mtu ananisikia aseme amina.
Amen.
Mungu hukutana na watu wenye mioyo safi.
God meets people with a pure heart.
Heri wenye moyo safi watamwona. Heri wenye moyo safi watamwona. Mungu anatafuta watu ambao Biblia inasema atafutaye kuwa na moyo safi atakuwa rafiki wa mfalme.
Who seeks to have pure heart will be the friend of a king.
Moyo safi ndio Mungu anautumia
Pure heart is what God uses,
na ndio Mungu anautafuta.
is what God seeks.
Unataka kukutana na Mungu?
Do you want to meet God?
Ni muhimu sana utafute moyo safi.
It's very important to have pure heart.
Anasema kuliko vyote uvilindavyo,
See that all things you can keep,
linda moyo wako.
keep your heart.
Ukimwona mtu ambaye adui amefanikiwa kumshambulia,
When you see a person that the enemy has succeeded to attack,
adui akitaka kuharibu huduma anaharibu mioyo ya watu.
when the enemy wants to destroy ministries, it destroys their hearts.
Mnanisikia vizuri?
Do you hear what I'm saying?
Adui akitaka kuharibu ndoa anaharibu mioyo ya watu.
When the enemy wants to destroy marriages, it corrupts their hearts.
Adui akitaka kuharibu kwaya anaharibu mioyo ya watu.
When the enemy wants to corrupt the choir, corrupt the hearts.
Adui akitaka kuharibu biashara anaharibu mioyo ya wafanyakazi wenzako.
When the enemy wants to destroy businesses, it destroys their hearts.
Na investment kubwa adui anayofanya kila wakati ni kuhakikisha kwamba anashambulia mioyo ya watu.
And the great investment of the enemy all the time was to make sure he attacks the hearts of people.
Sikiliza hii.
Listen.
Mungu ambaye hakuongea wakati wa amani
God, who never spoke at the time of Naaman,
hawezi wakati wa amani hawezi kuongea wakati wa machafuko.
at the time of peace, he cannot talk at the time of storms.
Umewahi kujikuta kuna hali inachafuka kwenye ndoa yako, alafu wakati huo unapiga magoti, Baba sema na mimi.
Have you found yourself?
In a rare situation you can hear him.
Have you found yourself in a time your marriage is disturbed?
Because the voice of God is so delight.
Kwa sababu sauti ya Mungu
Ni sauti mororo.
is so delicate.
Ni sauti ambayo huwa inatakaga iwe juu ya sauti zingine.
Is a voice that to be higher than other voices.
Lakini kwenye machafuko sauti si nyingi.
But the time of turbulences, there are a lot of voices.
Wewe unaongea, shetani anaongea, watu wanaongea, mizimu ya kwenu nayo inaongea.
You speak, Satan also talk, people also talk, your ancestral spirits talk, you are talking until you don't know who is talking.
Yaani mnaongea mpaka hujui kinachoongea ni nini. At that moment you cannot hear him.
Katika wakati ule huwezi ukamsikia Mungu.
Na ndio maana ukiona mtu panatokea machafuko anasema nimemsikia Mungu, jua amepotoka.
And that's why when there are some disturbances, someone says, I've heard God, no, that's deception.
Mungu ambaye hakusema na wewe kabla ya machafuko
God who never spoke to you before the disturbances,
hawezi kuja kuzungumza na wewe wakati wa machafuko.
he can't talk to you, he can't come to talk to you at the time of turbulences.
Okay. Nafikiri moja ya kitu nataka tukufundishe ni kwamba ni umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu.
One of the things we have to teach you is the importance of hearing the voice of God.
Ili Mungu aweze kusema na mtu,
In order for God to speak to somebody,
lazima sauti zingine zote ziwe zimezimwa.
all other voices must be silenced.
Lazima sauti zingine zote ziwe zimenyamaza.
All other voices must be mute.
Unataka kuniambia uelewi ninachosema?
Do you want to see you don't understand what I'm talking about?
Eliya alikwenda kukutana na Mungu.
Elijah, he went to meet God.
Sauti nyingi zilitangulia sauti ya Mungu.
Many voices went ahead of the voice of God.
Biblia inasema tetemeko
The Bible says the earthquake passed by, but God was not in that tremor.
likapita, lakini Mungu hakuwepo kwenye tetemeko hilo. Anasema si tu tetemeko, radi zikapiga, lakini Mungu hakuwepo kwenye radi hizo.
Not only the earthquake, Lightning, there came, but God was not in the lightning.
Mwishoni kabisa, baada ya sauti zote, yani kulikuwa hadi na moto, kukawa na moto, lakini Mungu hakuwepo katika moto.
At the end, after all other voices, there was even fire, but God was not in the fire.
Baada ya hapo ndipo anaisikia sauti ndogo ya utulivu.
After there, then he has a little thin voice.
Epuka kutaka kuisikia sauti ya Mungu katikati ya machafuko, maana utaipata.
Avoid to see the voice of God in turbulences because you can't get it.
Wachache wananielewa.
Only few understand me.
Mmekuja kusherekea tu, mnataka mfundishwe?
Have you come celebrate or to be taught?
Okay. Wangapi wamenisikia? Hichi ninachokuambia unaweza usikielewe leo, lakini nataka nikuhakikishie machafuko huwa yanakuja.
What I'm telling you, you might not understand now, but I want to assure you turbulences always come.
Lakini wakati wa machafuko sio wakati wa kusema nataka nisikie Mungu anasema nini.
At the time of turbulences, you know the time to say, I want to hear what God is saying.
Kwa sababu wakati huo na nafsi yako itataka kusema.
At that time, even my spirit want to say.
Wanadamu nao watataka kusema.
Also, men want to say.
Shetani naye atataka kusema.
Satan also want to say.
Kwenye competition ya namna hiyo ni vigumu kuisikia sauti ya Mungu.
In this kind of a commotion, it's very hard to hear the voice of God.
Mungu huwa anasema wakati sauti zingine zote zime mute.
God always speaks when all other voices are mute.
You mute your inner voice.
Unazima sauti yako ya ndani,
You mute people's voice.
unazima sauti za watu wengine,
You mute every satanic voice. Now is where you can hear Elohim who is talking.
unazima kila sauti ya shetani. Hapo ndipo utamsikia Elohim akiongea.
Ndo imeshaanza dhoruba, ndo unataka useme mimi nataka nimsikie Mungu anasemaje. Tutajueje Mungu ndio anayekuja kukwambia hiyo vita ni ya kwenda namna fulani?
Already there is a commotion and you want to hear what God says. How do we know it's God speaking to you?
You must learn to hear him before every storms.
Lazima ujifunze kumsikia kabla ya dhoruba hazijaja.
The God have never talked to you in a cool environment.
Mungu ambaye hakuzungumza nayo katika wakati wa utulivu
He can never come and discuss with you in that storms you are facing.
hawezi kuja na kudiscuss na wewe wakati ule wa machafuko.
One among of the major training of how to hear the voice of God, we have to mute every voice surrounding you.
Namna mojawapo ya kujifunza namna ya kusikia sauti ya Mungu ni kujifunza kuzima kila sauti ambayo inakuzunguka.
Bahati mbaya wale ambao Mungu amekusudia wanielewa hawajanielewa.
Unfortunately, the people that God wants them to hear this, they've not understood.
Ubaya ni kwamba usipoelewa utakeri.
Unfortunately, if you don't understand me, you will carry over. You will carry over.
Utakeri tu. Maana wakati wa machafuko utasema nimemsikia Bwana.
Because the time of commotion will say, I've heard the Lord.
Kumbe ni kasauti kako kandani ka ubinafsi.
Not knowing that is your personal voice.
Kumbe ni kasauti kako kandani ka kiburi.
Not knowing that is your inner voice of pride.
Kumbe ni kasauti kako kandani na kengine pengine hata sio cha kwako, ni kashetani, kasauti kashetani ndani yako kanaongea, kana kukimbiza kwenye uharibifu na mauti.
Not knowing that is the inner voice of Satan is making it run to destruction.
God always speak
Mungu daima huongea
when all sound is muted
wakati kila sauti nyingine imekuwa kimya,
because he wants attention.
kwa sababu anataka kuwa na attention.
Kama kuna mtu amenielewa na anajua amenielewa, apunge namna hii. Mungu akubariki kama umenielewa.
God bless you if you understand me.
Lakini nitajua umenielewa wakati wa machafuko.
I will know you've understood me at the time of commotion.
Basi kidogo tu nikupe how to keep your heart.
Nikupe kidogo namna ya kutunza moyo wako.
Uko tayari?
Are you ready?
Au unafikiri unajua kutunza moyo?
Or you think you know how to keep your heart?
Njia ya kwanza ya kutunza moyo kuu kuliko zingine,
The first major way to keep your heart than all other means,
jaza neno la Mungu zaidi ya maneno ya watu
fill yourself with the word of God than the words of men inside your heart.
ndani ya moyo wako. Tafuta kujaza neno la Mungu
Seek to fill in the word of God
zaidi ya maneno ya watu ndani ya moyo wako.
more than other words of men inside of your heart.
Hakika ukiliacha neno la Mungu pembeni,
Surely, if you leave the word of God aside
ukajaza moyo wako maneno ya watu,
and you feed in your hearts the words of men,
umeshindwa 99% kutunza moyo.
you have failed by 99% to keep your heart.
Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
David said, in my heart, I've kept your word.
Haijalishi watu watakuja kukuambia nini, lakini pima wanayokuambia sawa sawa na neno la Mungu.
Regardless what people come to tell you, but assess what they are telling you in accordance with the word of God.
Ndio maana kila wakati nasema watu wanasema hivyo, kwani Mungu yeye anasemaje?
That's why all the time I'm saying, people say that, but what does God say?
Hujafanikiwa kutunza moyo wako
You have not succeeded to keep your heart
kama unatunza maneno ya watu na sio neno la Mungu.
if you only keep the words of men and not the word of God.
Tunza kwa wingi neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Keep the word of God sufficiently in your heart.
Namba 2, tunza furaha ya moyo wako kwa gharama yoyote.
Keep the joy of your heart at any given cost.
Njia ya pili ya kutunza moyo wako ni kuhakikisha ya kwamba furaha haiondoki ndani ya moyo wako.
Second means to keep your heart is to make sure that joy is not going out of your heart.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4.
Philippians chapter 4 and verse 4.
Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
The Bible says, rejoice in the Lord always.
According to divine principle
Kwa kutokana na kanuni za kimungu
and divine arrangement,
na kutokana na mpangilio wa kimungu,
every believer must be happy every day.
kila anayeamini lazima awe na furaha kila siku.
He must operate in joy and celebration every day.
Lazima atembee katika furaha kila siku.
Wangapi wananielewa kitu nasema? The day you find yourself you are not happy.
Siku utakapojikuta hauna furaha,
You are not happy. By any means, either things are torturing you,
hauna furaha kwa namna yoyote, au vitu vinakuumiza,
your heart is already under attack.
tayari moyo wako upo katika mashambulizi.
Philippians chapter 4, verse 4.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 verse ya 4 anasema furahini katika Bwana
Rejoice in the Lord every day.
kila siku, daima, daima, siku zote.
Always, always, always. I am sick, but I am always rejoicing.
Ninaumwa lakini daima nina furaha.
I am passing in a certain situation, but I am always rejoicing.
Ninapitia mapito lakini daima nina furaha.
According to divine principle,
Kulingana na kanuni za kimungu,
you have been commanded to rejoice every day.
umeamriwa kuwa na furaha wakati wote.
So you have to keep your joy
So inapasa kutunza furaha yako
in every course you can do it.
katika gharama yoyote ile.
And there are three ways to keep your joy.
Na namna tatu zipo za kutunza furaha yako.
Number one,
Namna ya kwanza,
remember God is there.
kumbuka Mungu yupo.
One among of the way to keep your joy
Namna mojawapo ya kutunza furaha yako
is to remember God is always there.
ni kukumbuka kwamba Mungu daima yupo.
If you forget God is there,
Ukisahau kwamba Mungu daima yupo, upo katika mashambulizi.
you are under attack. Your heart is in a serious attack.
Moyo wako upo katika mashambulizi makubwa.
Another way to keep your joy, si tu kwamba Mungu yupo.
Any given cost is not only God is there.
Kumbuka Mungu anakupenda upeo.
Remember, God loves you so much.
Kama kuna watu wameacha kukupenda,
If some people have stopped loving you, remind yourself
jikumbushe kwamba I am not alone.
that kwamba siko peke yangu.
I am in love with God.
Mimi ni mpenzi wa Mungu.
I am in love with Jesus himself.
Mimi ni mpenzi wa Yesu Kristo.
Haya, mtu akikwambia wewe umepinda, hamna shida.
If someone tells you, you are speckled.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu, akanionyesha upendo sijaona kwa wengine. Ukikumbuka
When you remember
ya kwamba Mungu ananipenda upeo,
that God loves me so much, the peace will be maintained.
amani itadumu. Hata marafiki wakikuacha,
Even if the friends leave you,
hata ndugu akikukataa,
even when your relatives deny you,
hata mume akikukataa,
even when the husband deny you, you remember that God loves you.
utakumbuka ya kwamba Mungu anakupenda. Na njia ya tatu ya kutunza furaha ulionayo, Kumbuka ya kuwa Mungu anaweza kukuokoa katika hali zote.
To keep your heart, Remember that God can save you from any situation.
Si tu kwamba yupo na si tu kwamba anakupenda.
Not only that God is there, not only God loves you,
Hebu uwe na ufahamu ya kwamba katika hali zote hakuna hali unaweza ukapita ambayo Mungu hawezi kukuokoa.
you have to have an understanding that in all situations, there is no situation you can pass by that God cannot save you.
Haipo.
There is none.
Vitu Mungu anafanya hakuna mwanadamu anaweza kufanya.
The things God does, no man can do.
Vitu Mungu anaweza kukuokoa navyo.
The things that God can save you from.
You are about to sink, he can come and raise you up.
Unaenda kuzama, lakini Mungu anakuja na kuinua.
He raised me up. He come and raise you up.
Anaweza kukuinua.
Hakuna hali ambayo Mungu hawezi kumwokoa mwanadamu.
There is no situation that God cannot save a man from.
Unapofika mahali ukaona ya kwamba this is my end,
When you reach a point unasema kwamba hapa ndio mwisho wangu, mwisho wa hatima yangu, mwisho wa huduma yangu, mwisho wa ndoa yangu,
the end of my future, the end of my ministry, the end of my marriage, the end of everything.
mwisho wa kila kitu.
Remember, there is no any situation,
Kumbuka hakuna hali,
because God is always there.
kwa sababu Mungu daima yupo.
Ukijua ya kwamba Mungu ataniokoa tu,
Knowing that God will surely save me, you will be happy.
utakuwa na furaha. Utakuwa mtu kama Petro.
You'll be a person like Peter.
Wamesema kesho wanakuchinja,
They said tomorrow they will kill you,
alafu unalala usingizi mpaka asubuhi.
and you sleep until morning.
Wanakuja malaika anakuamsha, bado uko ndotoni.
The angel is coming and wake you up still in the dream.
Huwezi fika ile dimension mpaka unajua God, I have something with God that he can never allow me to die premature.
Huwezi ukafikia katika hatua hiyo mpaka ukumbuke kwamba nina kitu na Mungu, hawezi kuniacha nife kabla ya muda.
Nina hii ndoa ina kitu na Mungu.
This marriage has something with God.
Haiwezi vurugika kipumbavu.
It cannot just collapse like that.
Hii huduma ina kitu na Mungu.
This ministry has got something.
Haiwezi haribika kizembe namna hii.
It can't be corrupted just like this.
Hawa watu Mungu walionipa wana kitu na yeye.
The people God has given to me have something with him.
Shetani leta dhoruba, lete machafuko, lete kila unacholeta.
Satan, bring a storm, bring the commotion, bring whatever you bring to me.
Lakini I know I have something with God concerning my ministry.
But najua na kitu na Mungu kuhusiana na huduma yangu, na kitu na Mungu kuhusiana na familia yangu.
I have something with God concerning my family. Mashando robo sikayantarabakaya. Ukifika hapo utatunza amani yako.
When you reach that dimension, you will keep your peace.
Unafikiri utalia?
Do you think you will cry?
Wakati wa machafuko ndo utacheka.
At the time of commotion, you will smile.
Utasema wakati huu ndo nilikuwa naungoja, maana nataka max, nataka nivuke hapa.
You will say, this is the time I've been waiting for, because I need to get my scores. I want to cross over here.
Haijalishi wamesema mangapi, hapa napita.
Regardless how many people think, but I must go over.
Shetani anataka hawataki.
Whether Satan likes or not.
Wamekaa kikao kuzimu, wameandaa mashahidi wa uongo, haijalishi wanachopanga, lakini hapa nitapita, maana najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
They are in the council of the heaven, prepare some false regardless of the plan, I'll go through. Because I know my defender is alive.
Many times we disappoint God
Wakati mwingi sana tunamsikitisha Mungu.
when we cry, when God is not expecting us to cry.
Tunapolia wakati Mungu hategemei tulie.
Oh, sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Listen to me. Many times we disappoint God
Wakati mwingi sana tunamwangusha Mungu.
when we cry, when God is not expecting you to cry.
Tunapolia wakati Mungu hakutegemei ulie.
You cry always.
Unalia daima.
And the Lord say, have you forget Madesa?
Mungu anasema
Have you forget the training?
umesahau mafundisho.
Have you forget what I've been telling you? I've been telling you always.
Umesahau kile ambacho nimekuwa nikikwambia daima.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
In my life, I like storms.
Katika maisha yangu napenda machafuko.
Storms, dhoruba.
Napenda dhoruba.
You know why? Because it's where storm is, you can be promoted.
Unajua kwa nini? Dhoruba zipo ili upandishwe cheo.
Kaa vizuri uniangalie nachosema. Unanisikia nachosema?
Do you hear what I'm saying?
Utatunza amani kama unajua ya kwamba Mungu atakuokoa katika kila hali.
You'll keep your peace when believing that God will save you in any situation, regardless how dirty it is.
Haijalishi ni chafu kiasi gani. Watu wanajua kupiga, watu wanajua kuchafua.
People know how to beat some people. People know how to defame.
Wewe angalia mitandao ya kijamii hizi siku mbili tatu, namna ambavyo watu walikuwa wanachafua watu, wanaongea vibaya.
See in the social media how people have been dating other people.
Ndio utagundua watu ni wachafu.
You discover people are witches.
Watu wakati wa namna hiyo sio wakati wa kujibu.
At that time, not the time to answer anything.
Ndio maana waandishi wa habari walitutafuta tuongee, tukasema si hatuna cha kusema.
That's why news reporters came to us. We said, we have no comment.
Wanasema kanisa litoe tamko, sisi hatuna tamko la kusema.
Church should give a statement. We have no statement to give.
Sisi tulichokifanya Mungu anajua.
What we did, God knows.
Hatuna neno la kusema.
We have no word, we have no statement at all.
Nyie mnadondosha, ngoja niwaambie ya tatu alafu niishie hapo. Nyie mnadondosha, ziko saba, nitataja ya tatu. Namalizia ya tatu. Njia ya tatu ya kutunza moyo. I promise I will be ending there. Usifanye marafiki wengi. The last way to keep your heart. Don't make many friends.
Usitengeneze marafiki wengi.
Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 18
The Bible says in the book of Proverbs chapter 18 verse 24.
ule mstari wa 24. Naishia hapo, ziko na 7 8 hivi nitaishia hapo. Mithali sura ya 18 mstari wa 24, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Biblia haijakataa tuwe na marafiki,
The Bible does not say you should not have friends, but the
lakini Biblia inatuambia tutengeneze marafiki wachache.
Bible teaches us we shall have few friends.
Ayubu na utajiri wote aliokuwa nao alikuwa na marafiki wawili tu.
Job, with all his life, he has only two friends.
Ingawa na wao walimsaliti wakati wa dhoruba, lakini alikuwa na wawili.
Although they only betrayed him at the time of commotion, but he had only two friends.
Unajua kwa nini umejeruhika sana?
Do you know why are you so much hurted?
Wewe ni mwepesi wa kuleta watu karibu. Hujui walipotoka.
You don't know where they came from.
Hujui ni viumbe vya wapi.
You don't know what kind of creatures are.
Hujui vina uchungu kiasi gani.
You don't know what kind of bitterness they carry.
Hujui vina mpango gani na wewe.
You don't know what they have plans they have for you.
Kila anayekuja kwako huyo mwaya, besti, bestito.
Whoever comes to you, you invite them. You welcome them.
Karibu, karibu.
Anyone coming to you, bring them close.
Wewe endelea kulia tu na watakuliza sana.
Continue to cry. And they'll keep on crying all the time.
I say, marafiki wanapimwa,
Nasema, friends are assessed.
marafiki wanadhibitishwa, marafiki wanapaswa wapite kwenye michakato, watu ambao wako tayari kupita.
Friends must be confirmed.
Ukiona mtu unapita mahali pachafu anakukimbia, ukiwa msafi usimkaribishe karibu na wewe.
When you see a person, when you are passing through storms run away from you, when you are clean, don't welcome them to your life.
Ukiona mtu alipokuwa karibu na wewe alikuwa rafiki wa kweli, hatafuti kukuchafua.
A true friend does not seek to defame you.
Rafiki wa kweli akijua madhaifu yako na shida yako, anaibeba kwa machozi na kumtafuta Mungu akikuombea.
A true friend, when they know you are ashamed, they keep it with the prayers to pray for you.
Atangazi, jamani,
They won't go to announce publicly. Guys,
amefanya hivi jamani. Ukiona mtu namna hiyo ni agent, ni umekutana na wakala.
when you see that kind of person, know that you've met the agent.
Namna nyingine ya kutunza moyo wako, epukana na marafiki wasio na sababu.
Another way to keep your heart, avoid friends.
Biblia inatuelekeza tupende kila mtu, lakini si kila mtu lazima awe rafiki yetu.
The Bible says love everyone, but not everyone should become your friend.
It's not necessary for everyone to be your friend.
Sio lazima kwa kila mtu awe rafiki yako.
Maana urafiki ni kitu kinapimwa.
Because the friendship is something that is assessed.
Na ukitaka ujue urafiki ni nini, angalia urafiki kati ya Yonathani na Daudi, ndio utagundua urafiki ni nini.
If you know what friendship is, look at the friendship between Jonathan and David.
Kuna watu waliwafanya watu marafiki,
Some people have made others friends.
baada ya muda wale watu ndio wakaharibu ndoa zao.
After some time, the same people destroyed their marriages.
Waliwafanya marafiki, baada ya muda wale watu wakaharibu huduma zao.
They made them friends. After some time, the same people destroyed their ministries.
Wanakaa katikati ya huduma namna hii, lakini wana uchungu ndani ya mioyo yao.
You are in the ministry like this, but there are bitterness in their hearts.
Wanakaa katikati ya biashara yako, lakini wana uchungu na wewe.
They are in your business, but they don't, they have bitterness.
Naomba nikwambie neno hili gumu.
Let me tell you difficult word.
Ikiwa upo karibu na mtu na una uchungu na huyo mtu,
If you are close to a person and your bitterness against that person, you wish bad things to happen.
unamtakia mabaya, unamtakia uharibifu, wewe jua ni adui, ingawa umevaa sura ya rafiki.
You wish destruction to him. No, you are the enemy. Although you have got a face of a friend.
Rafiki anatakia watu mema,
A friend wishes others good, is happy when others move forward, is happy.
anafurahia hatua za watu, anafurahi. Na saa zingine ukifanya vizuri wanakuja wanakushika mkono, wanakuambia well done, natamani nikiwa mkubwa niwe kama wewe.
Sometimes when you do good, they come and shake hands with you, tell you kwamba umefanya vyema. I desire when I grow up, I become like you.
Siku Mungu akinipa ndoa na ya kwangu iwe kama ya kwako.
The day when God give me marriage, I want to be it like you.
Siku Mungu akinipa huduma, huduma yangu iwe kama ya kwako.
When God give me a ministry, my ministry be like yours.
Lakini ukiona wengine unasikia uchungu,
But when you see others and you feel bitterness,
nenda kajisalimishe kwao kabisa, waambie jamani,
go and commit yourself to them and say, guys,
mimi ningepewa nafasi ya kukuua ningekuua, nisamee bure.
if I given a chance to kill you, I will kill you. Please forgive me.
Watu wa ajabu sana.
People are so strange.
Unamweka nyuma yako, kumbe ana mpango wa kukuua. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
You bring, the Bible says, whoever hates a sibling, that is a killer, a murderer.
Pe Yesu makofi na usimame kwa miguu yako.